Wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Hizo ni sauti za wafanyakazi hao wakiwa na viongozi wao wapya makao makuu ya TUCTA Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, muda mfupi baada ya viongozi wao kuingia katika ofisi hizo kwa mara ya kwanza.
Tunasema ni 9%, lakini we katwa kodi yako alafu calculate kwenye mshahara wako ni asilimia ngapi? Mnajua kinachotokea pale? Kuna kitu kinaitwa graduated tax. Kwa kila kiasi fulani inaongezeka kiasi fulani, kwa kila kiasi fulani inaongezeka kiasi fulani. Mwisho wa siku ukihesabu unakuta unakatwa asilimia 28, 30 mpaka 40 ya mshahara wako. Hili tunasema serikali na wadau mbalimbali wasituonee wafanyakazi. Wako matajiri wanafanya biashara kubwa, wanakatwa kidogo sana kwa biashara wanayofanya, lakini sisi hako ndio kamshahara ketu kana kutuwezesha kuishi.
Rais wa shirikisho hilo Bwana Tumaini Nyamkoa amewataka viongozi wa vyama vinavyounda shirikisho hilo kutambua majukumu yao na kamwe shirikisho hilo halitawatetea wezi na halitasita kuiambia serikali ukweli pale itakapokosea.
Najua tuna changamoto nyingi. Ninajua kwamba hata uongozi wa nchi kwa sasa unapambana kuirudisha nchi iweze kurudi katika mstari. Lakini katika kurudi kwenye mstari tusifike mahala hizi haki za msingi za watumishi zikapondwa pondwa.
Aidha, shirikisho hilo limeahidi kulivalia njuga swala la fao la kujitoa, kwani ni moja ya mambo ambayo ni kero kubwa kwa wafanyakazi.
Kwa hiyo tutamkumbusha waziri karibuni kwamba tukae ili swala la fao la kujitoa au inaitwa ni fao au sio fao, tukae tuzungumze. Lakini jambo la pili niseme, ukiangalia katiba ya TUCTA, mambo ya administration ndani ya shirikisho amepewa naibu katibu mkuu.
Kodi ilivyoshuka kuja 9% ni kakundi kadogo sana ambao kamepata athari ya kushuka kwa kodi hiyo. Wale wanaopata mshahara wa laki 71,000 mpaka 360,000 ndio wamepata punguzo la kodi, lakini waliobakia wamebaki na viwango vyao vile vile vya 20, 25 na 30. Kwa hiyo wafanyakazi wanatakiwa kupunguziwa kodi, isiwe kiini macho, iwe kweli.
Ni makao makuu ya shirikisho la wafanyakazi nchini ambapo uongozi mpya wa shirikisho hilo umesimikwa, huku kila kiongozi akijinadi kwa namna moja nyingine namna gani ambavyo anaweza kushiriki kuibua na kusaidia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwakabili wafanyakazi kwa muda mrefu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.